Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Leo inshallah tunaanza kuelezea aya ya Surat Al Haqqah kuanzia aya 13. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa idha nufikha fi ssuri nafkhatun wahidah wa humilat al-ardu wal-jibalu fadukkata dakkatan wahida fayawmaidhin waqa'at al-waqi'a. Hapa kisa kinaanza vingine kabisa, kwa sababu Qur'ani mwanzo imeanza kuelezea yale yatakayotokezea siku ya Kiyama kwa kauli ndogo tu, al-Haqa, ambayo jambo hili yatahaqaq wuquuha, ni hakika itatokezea, itathibiti kutokea kwake na kukua kwake, na pia alqaria, na migongo na matukio makubwa makubwa yatakayotokezea siku hiyo. Waliokadhibisha Mwenyezi Mungu amewataja minal mukadhibina, baada ya kutaja tu alhaqa na akatumia neno jingine bimaana yaum alqiyama alqaria. Na waliokadhibisha kama kaumu Thamud ambao walioangamizwa kwa ukelele, na kaumu Ad walioangamizwa kwa upepo mkali, wa Firauni walioangamizwa kwa kuzamishwa, na watu waliopinduliwa juu chini ya almutafikat kwa makosa yao makubwa, kama kaumu Lut kwa mambo yao maasi makubwa khatia waliofanya, walimwasi wote hao walioasi mitume yao, basi Mwenyezi Mungu akawatia adabu kwa maangamizi makubwa yanayopindukia mipaka. Halafu Mwenyezi Mungu alipotaja kwamba nyinyi mjue, nyinyi Makureshi na wengineo mko duniani, nyinyi kwa neema za Mwenyezi Mungu na rehema zake amekujalieni katika migongo ya wale walionusurika katika kuangamizwa kaumu Nuh, mmetoka migongoni mwao na wenzenu wote wakazamishwa. Basi je, hamtokaa mkafikiri? Haya yote haya ni kujalieni nyie, linaj'alaha lakum tadhkira wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Haya yote ni kumbusho na onyo, na lenye sikio lenye kusikia basi nalisikie. Baada ya kutaja al-Haqa na walwaqia, sasa hivi akaeleza kwamba wale waliokanusha wamepata adhabu ya kila aina, wameangamizwa kwa aina mbalimbali ya maangamizi. Na fakullan akhadna bidhanbi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kila mmoja katika wao tumemtia mbaroni tukamwangamiza kwa mujibu wa dhambi zake, kama ilivyokuja katika aya 40 ya surati Ankabut. Al-Ankabut yasema fakullan akhadna bidhanbi, kila mmoja tumemwangamiza kwa mujibu wa dhambi zake, makosa yake. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, miongoni mwao tumewapelekea changarawe na upepo mkali kuangamiza. Wa minhum man akhadhathu sayha, na miongoni mwao ukelele tu mkubwa ulioangamiza. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, miongoni mwao waliodidimizwa katika ardhi kama qaumi Qarun na watu wake. Wa minhum man aghraqna, na miongoni mwao tukaangamiza kama qaumi Nuh na qaumu na Firaun na junudu na askari wake na Firaun. Hao wote wama kana Allahu liyadhlimahum, hawajafanywa hivyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewadhulumu, la abadan. Wa kullan akhadhna bidhambi, kila moja ametiwa mbaroni na kutiwa katika halaki, maangamizi kwa mujibu wa dhambi zake. Wama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, walikuwa wakijidhulumu nafsi zao. Kwa hivyo hawa walioangamizwa kwa mbalimbali, Mwenyezi Mungu sasa hivi baada ya kuelezea kwamba hawa wamekataa, wamepinga alhaqa walqari'a, yani kiama na tukio litakalotokezea kubwa, sasa hivi anaelezea hawa tumeangamiza duniani kaumu mbalimbali, katika period mbalimbali, katika usur mbalimbali, katika time mbalimbali, lakini hawa hujui kwamba siku itapofika Ndio hakika yale yaliyotajwa katika Alhaqa walqaria inaelezea hapa, faidha nufikha fi sur, faidha nufikha fi suri nafkhatun wahida. Naam, hapa inadhihiri sasa ule uhakika walqaria na alhaqa. Faidha nufikha fi sur nafkhatun wahida, na litapopulizwa baragumu mpulizo mmoja tu, au ndo wanasema parapanda. Itapopulizwa parapanda au baragumu mpulizo mmoja, nafkhatun wahida. Aya zinaanza kutaja uhakika walhaqa na alqaria, lakini kabla kutaja uhakika wake hasa anaanza kutajia ule mwanzo wake, mwanzo wa hakika wa siku kubwa, siku ngumu hiyo, kwa kuanza nini? Faidha nufikha fi suri nafkhatun wahida, ikafuatia wahumilat al-ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahida fayawmaidhin waqa'at alwaqi'a wanshaqqat as-samaa'u fahiya yawmaidhin wahiya walmalaku ala arjaiha wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya. Mambo haya tutaelezea moja moja, lakini sasa tutazame kwa ufupi tu kwamba haya mambo ambayo yatakayotokezea siku hiyo, basi ndio hakika wa kiyama. Hapo ndipo hakika wa kiyama. Faidha nufikha fi suri nafkhatun wahida, litapopulizwa baragumu mpulizo mmoja tu. Wahumilat al-ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahida, na ardhi na milima ikaondolewa ikavunjwa kwa mvunjo mmoja. Idha nufikha fi suri nafkhatan wahida wahumilat al-ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahida fayawmaidhin, basi siku hiyo, fayawmaidhin waqa'atil waqi'a, siku hiyo ndiyo tukio litatukia. Hiyo siku hiyo ndio tukio. Sasa hapo ndo anaingia kwenye maudhui yenyewe hasa ya kiyama. Fayawmaidhin waqa'atil waqi'a, fayawmaidhin waqa'atil waqi'a. Eh, naam, siku hiyo ndio tukio litatukia. Wanshaqqat as-samaa fahiya yawmaidhin wahiya, na mbingu zitapasuka, zitapasuka wenyewe kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Fahiya, basi siku hiyo, kwani siku hiyo, yaumaidhin, fahiya yaumaidhin, basi hizo mbingu siku hiyo, wahia. Na neno wahia, wahana, itakuwa dhaifu kabisa siku hiyo, zitakuwa dhaifu kabisa hizo mbingu. Wahana maana moja, itakuwa dhaifu, zile nguvu zake ziko wapi? Zimekwisha. Kwa hivyo hapa yatatokezea ni haya yaliyotajwa hapa, siku nzito sana, lakini hii tumekwenda mbio mbio kuelezea tu juu juu, maana kwa pamoja, hasa tutasimama kila aya, na hasa hii aya mwanzo, fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, nini kusudi lake hasa? Fa idha nufikha fi sur, wakati litapopulizwa baragumu. Nafkh bimaana kutoa hewa, kupuliza kitu, jambo lolote, ikiwa kupuliza bofu, kupuliza jambo lolote lile, lakini kupuliza sur, baragumu hili, asur au kitu kingine inaitwa jina buq, ni kitu ambacho kinajulikana, wanajeshi wanatumia, makamanda wanapotaka kuwakusanya maaskari walikuwa wanapuliza baragumu zamani. Siku hizi kuna masiren, kuna milio ya kila aina ya umeme na mengineyo electronics, lakini zamani walikuwa wanapuliza na sauti yake inafika mbali. Na hii sur hakika yake hasa limekaa vipi, ukubwa wake vipi, litapulizwa na nani? Hakuna kitu hakika kwamba ikiwa ni Israfili au nani, lakini katika imeelezwa katika athar kwamba nufikha Nafikha fi suri huwa Israfil, mpulizaji ni Israfil, malaika. Kwa ufupi, idha nufikha, muhimu kule kupigwa, kupulizwa kwake. Fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, ingelitosha kusema nafkha bas. Fa idha nufikha fi suri nafkhatun, ingelipulizwa mpulizo moja, mpulizo moja nafkhatun. Lakini unaweza kuwa mmoja wenyewe. Kwa nini? Kwa stages, mnaanza kidogo kidogo, alafu unakuwa mkubwa zaidi, alafu mpaka unachukua muda. Au unaweza kuwa mpulizo wenyewe unachukua muda mrefu, stage moja, lakini muda mrefu, au vovote, ili kutilia nguvu kwamba ni mmoja mmoja, tena kwa ufupi tu. Nafkhatun wahida, limekuja neno wahida hapa, ina uzito wake wahida kuwepo, ili nini? Usije ukafikiria kutakuwa na mawili au matatu. Mpulizo huu, mpulizo huu, kupulizwa kwenye baragumu, nafkhatun wahida, yatakuonesha ukubwa wa mpulizo huu, kwa sababu ikiwa mpulizo huu mmoja, sisi tunasoma Qur'ani na maneno kama haya, Mwenyezi Mungu anatupa picha ya karibu ya kuweza kufahamu jambo lenyewe. Na lazima tuweke ihtiramu kwa mipaka ya akili aliyotujalia Mwenyezi Mungu, tuweke heshima kwa mipaka ya akili aliyotuwekea Mwenyezi Mungu. Anataka tujue kwamba kuna kitu kama baragumu itakapulizwa, ama kwenda katika kuelezea limekaa hivi na hivi, kama wengi waliomfasirina wanavyoeleza, wanatoka nje ya uhakika, kwa sababu hajui uhakika wenyewe mpaka siku hiyo litakapotokezea tukio hili. Kwa hivyo ihtarim akili yako kwa Mwenyezi Mungu alivyokujalia na upeo wako, na ufahamu yale yaliyokusudiwa tu. Jua kwamba mpulizo mmoja huo utasababisha watu wote na kila kitu wote kuanguka na kuangamia na kufa, na kila kitu kilichokuweko katika ulimwengu utatoweka, utaangamia. Naam, kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia na kufa, hakitakuwa na maana. Kwa hivyo hapa na tujue kwamba mpulizo huu nguvu zake, mpulizo mmoja tu wa mara moja unawaamsha mamilioni kwa mabilioni kwa matrilioni ya watu walioishi katika ulimwengu huu, na vilivyokuwemo vingine vitavyotolewa chini ya ardhi kwa mpulizo mmoja tu huu. Idha zulzilat al-ardhu zilzalaha wa akhrajat al-ardhu athqalaha, tetemeko wa kila aina na kila kitu kitavunjika, mitikisiko na mitetemeko na kutolewa vilivyokuwa ndani ya ardhi, ndani ya tumbo la ardhi vikatoka nje, ukelele moja. Natosha kujua hivyo. Utakapokaa ukafikiri, akili yako haiwezi kubeba maana yaliyokusudiwa. Hujue tofauti baina yako wewe na muumbaji. Na unapokuambia jambo alilofanya uadhimu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, weka heshima akili yako, useme kwamba naam, hatujui. Hivyo ndio inatosha kufahamu ukubwa wake bila kufahamu namna gani itakavyokuwa bila kujua uhakika wa jambo. Na swala linakuja hapa sasa, fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, itapopulizwa baragumu mpulizo mmoja. Je, huu mpulizo gani? Kwa maana Qur'ani imetaja mipulizo miwili katika surati Zumar, wa nufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah, itapopulizwa baragumu la mwanzo, basi kila kitu kitateketea, kila kitu. Fasaiqa man fi samawati, waliokuwemo mbinguni, wa man fi al-ardi, na katika ardhi, ila man shaa Allah, ila anataka Mwenyezi Mungu. Katika malaika moja moja anaambiwa naye afe na afe, mpaka kunakuwa hakuna chenye kuishi katika ulimwengu. Kullu shay'in halik, kila kitu kitakuwa kimeshahilikika, kimeshateketea, kimeshaangamia, ila wajha, ila utukufu wake. Pale tupouliza liman almulku alyawm, hakuna wa kujibu. Alafu anajibu mwenyewe lillahi alwahid alqahar. Kwa hivyo inavyojulikana, hili ni pulizo la mwanzo, kwa sababu katika hiyo sura Zumar thumma nufikha fihi ukhra, Ikisha itapulizwa baragumu la pili, faidhahum qiyamun, basi wote utaona wamesimama, yandhurun, wanasubiri hisabu. Wote wamesimama. Pulizo la pili la kufufuliwa, pulizo la mwanzo la kufisha na kuteketeza kila kitu, kwa sababu wanaposema hapa mufassirini wote wamekwenda kwenye aya hii Alhaqa, wa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, ni kupulizwa kwa mara ya mwanzo, ni mpulizo wa kuharibu na kuteketeza kila kilichokuwa kinakwenda kwa hisabu na mizan na utaratibu mkubwa uliopangia Mwenyezi Mungu. Siku hiyo anabadilisha kila kitu. Yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawat, siku itapobadilishwa kila kitu, ardhi itakuwa sio ardhi hii tena, na mbingu hazitakuwa mbingu hizi tena. Wabarazu lillah, watawekwa pale wahudhurishwe mbele ya Allah, lillahi alwahid alqahar. Kwa hivyo huu ni mpulizo wa mwanzo. Bila shaka ulimwengu unaohukumu na kuendesha ni nidhamu, nidhamu daqiq, nidhamu kama ilivyosema, wassamai dhati alhubuk wassamaa rafaaha wa wadaa almizan, ameipangia kila kitu, mwendo wake, kuumbika kwake ulimwengu wote. Kama tunavyojua hii cosmic web of galaxies, namna gani galaxies zilivyokamatana na kushikana kwa gravity na power kubwa, ni muundo uliojenga kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wassamaa banainaha, na mbingu tumeijenga, biaidin, kwa nguvu zetu, wa inna la musiun, na huku katika kuendeleza na kupanua samaa. Haya, unakuja kupulizwa baragumu hivi kuharibu kila kitu. Idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, au anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, a antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, nyinyi kweli mmeumbwa kwa maumbile makubwa kabisa au mbingu? Mbingu basi banaha, ameijenga yeye. Ardhi yetu inahukumiwa na pawa kubwa, pawa ya mvuto, gravity, iliyokuwa inaungana pamoja na ulimwengu mzima na mbingu na kila kitu na sayari zote ambayo Mwenyezi Mungu amezipangia mpango wake na kukamatana na kwenda kama kitu kimoja. Hii yote, mbingu yote, hii ardhi yote ambayo ndio inakuhusu wewe binadamu unaishi katika ardhi, ndio naambiwa fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilat al-ardhu wa jibalu fadukkata dakkatan wahida. Inshallah nataka maelezo zaidi haya. Wa bihadha naktafi leo, inatosha kwa leo. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.